Hivi karibuni msanii wa hip hop kutoka nchini Kenya KHALIGRAPH Jones aliachia ngoma yake mpya inaitwa Kwame akimshirikisha star Bongo Flava kutoka Konde Music Harmonize. Kwa mara ya kwanza wawili hao walikutana katika ngoma ya Dai ya kwake Harmonize inayopatikana kwenye albamu yake ya kwanza ya Afro East iliyotoka Machi 14, 2020 ikiwa na nyimbo 18. Hata hivyo, Harmonize hakuweza kufanya video ya wimbo huo, na katika nyimbo 18 ni 6 pekee alizoweza kuachia video zake ambazo ni Bedroom, Fall in Love, Never Give Up, Mpaka Kesho, Hujanikomoa na Wife akimshirikisha Lady Jaydee. Katika wimbo huu mpya wa Kwame, Khaligraph na Harmonize wanaenzi harakati za alikuwa waziri mkuu na rais wa kwanza wa Ghana, Kwame Nkrumah, ambaye alipigania uhuru wa nchi hiyo kutoka utawala wa Uingereza na kufanikiwa mwaka 1957. Hili lilikuwa ni koloni la kwanza kupata uhuru Afrika Magharibi baada ya Liberia. Kufuatia uhuru, Kwame Nkrumah alibadili jina la nchi hiyo kutoka Gold Coast na kuwa Ghana aliyoiongoza tangu mwaka 1960 hadi 1966. Kwame Nkrumah aliyekuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Lenin kutoka Umoja wa Kisovieti mwaka 1962 alikuwa mmoja wa viongozi waliochochea kuanzishwa Umoja wa Afrika, huku akianzisha miradi ya kuinua uchumi nchini mwake kama viwanda na kutengeneza mfumo mzuri wa elimu. Ikumbuke Kwame ndiyo kolabo ya kwanza ya Harmonize kwa mwaka huu baada ya mwaka uliopita kuweka rekodi kama msanii Bongo alishirikishwa zaidi akifanya kolabo 13 ikiwemo Furaha Remix aliyopewa shavu na Iyanii kutokea nchini Kenya. Kufuatia kuona ameshirikishwa sana, Harmonize alitangaza kuanza kutoza shilingi milioni 100 kwa ajili ya kufanya kolabo, ila ni vigumu kusema KHALIGRAPH Jones kamlipa kutokana naye alishawahi kumshirikisha. Kitendo cha Harmonize kukubali kukaa katika ngoma nyingine tena na KHALIGRAPH Jones ni mwendelezo wa OG kuishika Bongo Flava, na sasa mastaa wakubwa karibia wote Bongo amefanya nao kazi isipokuwa Diamond Platnumz pekee. KHALIGRAPH Jones ambaye mwaka 2018 alishinda tuzo ya Afrima msanii bora wa hip hop toka Afrika, ameshafanya kazi na wasanii wa Tanzania kama Harmonize, Rayvanny, Ommy Dimpoz pamoja na Ali Kiba. Wengine ni Rosa Ree, Young Killer, Christian Bella, Nikki Mbishi, Chin Bees, Roma na Stamina yani Rostam, Stereo, RJ the DJ, na wote katika kundi hili la pili ndio walimshirikisha Khaligraph katika nyimbo zao. Ukimtoa Khaligraph, msanii mwingine wa Kenya ambaye amefanya kazi nyingi na wasanii wa Tanzania hivi karibuni ni Otile Brown. Huyu ameshirikiana na Alikiba, Harmonize, Baraka the Prince, Jux, Fina na Hamisa Mobetto. Mei 2017 KHALIGRAPH Jones alimshirikisha Rayvanny katika wimbo wake wa Chalia Ghetto, na kipindi Rayvanny anaanza kupata umaarufu na mafanikio chini ya WCB Wasafi, lebo aliyodumu nayo kwa miaka 6 hadi Julai 2022. Ulikuwa ni muunganiko mzuri wa kikazi, kwani Rayvanny hapo awali alikuwa ni rapper ameshafanya kazi na wakali wa hip hop kama Fid Q kwenye Fresh Remix, Chindoman, Mama Lao, Nikki wa Pili, Siri, bila kumsahau Fino Slow wa Nigeria. Ommy Dimpoz ni star mwingine wa Bongo alifanikiwa kuinasa sauti ya KHALIGRAPH Jones. Januari 2020 alimpa shavu katika ngoma yake ya Kata Remix, huku msanii mwingine wa Kenya Redsan akipata nafasi pamoja na Nandy aliyekuwepo tangu mwanzo. Ikumbukwe tofauti na ilivyokuwa kwa Chin Bees na Stereo, Ommy Dimpoz aliamua kutoa video wimbo huo kama alivyofanya Rosa Ree kwenye ngoma yake ya Up in the Air Remix akimshirikisha KHALIGRAPH Jones. Alikiba katika albamu yake ya tatu yaani Only One King iliyotoka Oktoba 4 mwaka 2021 ikiwa ni alimshirikisha Khaligraph katika wimbo Habit, na katika listening party ya albamu hiyo Nairobi OG kwa pamoja na Otile Brown, Nyashinski, Nameless, Wow pamoja na Tanasha Donna. Baada ya takriban mwaka mmoja, Khaligraph alimshirikisha Alikiba katika ngoma yake ya Wanguvu inayopatikana kwenye albamu yake ya mwisho ya Invisible Currency iliyoachiwa Machi 14, 2020 ikiwa na ngoma 17.